Kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka 12. John chapter 9 number 1. Tutaisoma tu polepole, alafu nitaweza kuielezea. Kichwa hiyo neno labda unaweza ipatia mwenyewe, unaweza sema wataulizana, ama tunasema watashangaa. Bwana asifiwe sana. Yesu alipokuwa akipita alimwona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Basi wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi? Namba 2, wanafunzi wakamuuliza Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huu ama wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Yesu akajibu, jambo hili halikutokea kwa sababu ya dhambi zake yeye wala dhambi za wazazi wake, ila alizaliwa kipofu ili nguvu za Mungu zionekane ikifanyika kazi ndani yake. Ukiwa bado mchana, yatupasa kuendelea kufanya kazi za yule aliyetutuma. Maana usiku unakuja ambapo mtu hawezi kufanya kazi wala. Wakati ningali ulimwengu, mimi ni mwanga wa ulimwengu. Baada ya kusema hayo, akatema mate chini, akafanya tope, akampaka yule kipofu machoni, akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Maana ya jina hilo ni aliyetumwa. Hapo huyo kipofu akaenda kanawa, kisha akarudi akiwa anaona. Basi jirani zake na wale waliokuwa wanamjua kwamba hapo awali alikuwa maskini mwombaji, wakasema, je, huyu si yule maskini aliyekuwa akiketi na kuomba? Baadhi yao wakasema ndiye, wengine wakasema la, ila anafanana naye. Lakini huyo aliyekuwa kipofu akasema, ni mimi. Basi wakamuuliza, sasa macho yako yalipataje kufumbuliwa? Naye akawajibu, yule mtu anayeitwa Yesu alifanya tope akanipaka machoni na kuniambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Hapo mimi nikaenda nikanawa, nikapata kuona. Wakamuuliza, yeye yuko wapi? Naye akawajibu, mimi sijui. Pigie Yesu makofi mazuri. Hapa kwa sababu nini? Tumsikize Yesu. Na kama kuna mtu labda uko hapa na uko na ajenda tofauti na hii ambayo inayohubiri, hiyo sasa ni shida yako. Lakini tuko hapa kwa sababu nikuhubirie umjue Yesu na upokee kila ambacho unahitaji katika maisha yako. Sasa wakati huu huyu sasa Yesu akiwa na wanafunzi wake, wanafunzi wameona mtu ambaye ni kipofu. Wanafunzi walipoona huyu mtu ambaye ni kipofu, wakamuuliza Yesu, huyu mtu mbona ako hivi kipofu? Mbona? Kwa sababu wako na historia yake, wako na taarifa yake, wako na mambo yake, wanajua, wameona mtu huyu tangu azaliwa akiwa mtoto, hajawahi ona macho yake, alizaliwa akiwa kipofu. Kwa hivyo wakamuuliza Yesu, hebu Yesu tuambie, kati ya huyu mtu na wazazi wake ni nani aliyefanya dhambi? Yesu akawaambia, hapana, hakuna, hata si huyu na hata si wazazi wake, lakini kwa sababu ya yeye kuzaliwa kipofu ni kwa sababu ya kazi ya Mungu iweze kuonekana ndani mwake. Sikiza vizuri sana, sikiza pale hapa. Kuna wakati mwingine watu wakikuona hauna kitu ambacho walikuwa nafikiri uko nayo, wanaweza fikiria uko na dhambi. Watu wanaweza kuona ukiwa mgonjwa wakafikiria umetenda dhambi, lakini sio kila kitu ambacho kinakuja kwa maisha yako kinaletwa na dhambi. Kuna vitu zinakuja kwa maisha yako vinaletwa na Mungu, ili Mungu anapokusaidia utoke kwa hiyo janga, utukufu wa Mungu unaonekana kwa watu wengi, na watu wanamjua Mungu kupitia kwa hiyo kazi ambayo Mungu anafanya. Haleluya. Dhambi.
Kukosa kazi ambayo umekosa si kwa sababu umefanya dhambi. Mungu anataka kukupatia kazi ili watu wajue ya kwamba ni yeye amekupatia. Ile mahangaiko ambayo umehangaika hii Nairobi kutokosa kazi si kwa sababu umefanya dhambi, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu ionekane ndani mwako. Wakati utapata kazi, watu wote watajua ya kwamba ni Mungu amekupatia kazi. Sasa Yesu akawajibu, namba 3, Yesu akajibu akasema, hili halikutokezea kwa sababu ya dhambi zake yeye wala dhambi za wazazi wake. Kwa hivyo sikia hapa namba 2, kuna dhambi ya wewe mwenyewe na kuna dhambi ya wazazi. Sikia, ndio sababu wakati mwingine naambia watu, vunja madhabahu ya baba yako, vunja madhabahu ya mama yako, vunja madhabahu ya baba yako, ya babu yako. Kuna dhambi ambazo hubebwa na wazazi, kuna dhambi ambazo unaweza kushirikishwa katika ukoo. Kwamba ni nani aliyekuzaa? Amen. Ni nani aliyekuzaa? Ulizaliwa na nani? Huyu mtu alikuwa anaitwa nani? Tabia zake alikuwa anafanya nini? Alikuwa mlevi? Alikuwa mganga? Sasa ili wewe utoke kwa roho ya uganga mpaka ukuje uokoke. Halo, ukiokoka kuna kitu inakatanishwa. Ikishakatanishwa inabakia sasa ya wewe mwenyewe kukaramikia sasa. Kusema sasa sitaki hii spirit inifuate na ikata namna hii. Sasa Mungu ndio nimesema kwamba kuna matokeo ambayo hutokea kwa mwanadamu. Mengine ni mpango ya Mungu ifanyike kwa maisha yako. Ndio ukikuja kuponywa watu wajue ya kwamba ni Mungu alitenda. Hiyo shida unapitia, umekosa chakula, na kuna zingine sio shetani tu, zingine ni Mungu analeta ili wakati anakubariki watu wajue ya kwamba kuna siku ulitembea bila viatu, watu wajue ya kwamba kuna siku ulikosa nguo, watu wajue ya kwamba kuna siku ulifungiwa nyumba. Wakati unaenda kununua nyumba, wakati unaenda kujenga, utaambia watu kuna siku moja nilifungiwa nyumba. Mungu akienda kuinua na kuinua zaidi. Wakati ambao shetani atainuka kupinga injili, hiyo ndio wakati unaongea usiku. Kama ni ngali mchana, ukipatiwa nafasi ya kuimba, kama wewe ni mwimbaji, imba zaidi. Kama ni kuhubiri, hubiri zaidi. Kama ni kuombea watu, omba zaidi. Unakataa kuingia kwa revival service, unakataa kuingia kwa maombi, unakataa kuingia kwa Bible study, ni kama umefungua milango ya shetani aingie kwako. Ndio unaona mitume walikuwa na ushirika. Amen. Yesu alipomaliza kuambia mambo haya, akafanya hivi. Akafanya hivi kuanzia mstari ule, akasema hivi kuanzia mstari ule wa 5, wakati ningalipo ulimwengu, mimi ni mwanga wa ulimwengu. Akaongea, akawafundisha, akawaambia wanafunzi wake, kama mimi bado niko duniani ama duniani, sivyo? Bado mimi ni mwanga wa dunia. I'm the light of the world. Kama bado niko katika dunia, mimi naangaza, naangazia watu ili muone mwangaza wa Yesu. Alipomaliza akatema mate chini. Mimi nilikuwa nafikiria mate ya Yesu inatoshana namna gani? Alipotema mate chini, akatengeneza tope. Bwana asifiwe sana. Akatengeneza tope, akampaka kwa macho. Macho ambayo ionekana nimefunga, akapaka kwa macho bila kumuongelesha, akamwambia enda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Mtu huyu unaweza kujua namna gani alijua aje hiyo bwawa iko wapi? Kuna watu walikuwa hapo karibu na yeye, wakisikia Yesu akimwambia enda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Watu wenye walikuwa hapo karibu na yeye, ambaye Bible itaandika, itaeleza, mtu mmoja ama wawili walimshika mkono wakampeleka mpaka kwa hiyo bwawa. Kuna wakati watu watakuja kwa maisha yako kukusongesha kwa baraka yako. Ninaomba siku ya leo, Jumapili ya leo, ambaye ni mwisho wa mwezi huu, ya kwamba Mungu akuletee watu wakati unaingia kwa miracle yako, kukuweko na watu watakushika mkono kwa mahali penye hujui wakupeleke wewe. Unaweza ukaambiwa utafute Amen. Fungulie mlango. Wakati unafika kwa baraka yako, watu wengi wakufuate waone hiyo baraka. Wakati Mungu anakusongesha kwa hiyo destiny yako, watu wasipotee. Mungu alete watu wengi washuhudie yale unafanya. Wakati Mungu anakuinua, wakati unaoa, watu wengi wakue. Watu wakufuate wenyewe. Wakikufuata wenyewe hawachukui baraka yako. Wewe ndio mwenye hiyo baraka. Hiyo baraka ni wewe uko nayo. Kuna mahali hujui hii Nairobi, mahali ambapo unafaa uende kazi, lakini haujui, lakini kuna mtu anajua. Huyo mtu atakuongoza akupeleke pale. Sio ya kwamba anaenda kuchukua hiyo kazi, lakini amepatiwa mission ya kusindikiza, mission ya kusafirisha. Ninatamka kwa jina la Yesu, upate watu ambao watakusukuma kwa baraka, watakusukuma kwa baraka, watakufikisha kwa baraka. Amen. Leo Mungu anaenda kufungua. Mungu amenipatia neema hii kwa hili neno ya kwamba nikuhubirie unaenda kufunguliwa. Kama kuna changamoto ambayo unapitia kwa maisha, hiyo ni mwanzo tu ya mambo haya, lakini Mungu ako na solution ya kuvuka mahali pale. Atakusongesha wewe mwenyewe. Amen. Atakusongesha. Wewe umesikia kwa Bible mahali kipofu amesema mnipeleke kwenye wameandika, lakini vile walikuwa hapo wakasikia watu, lakini wakapata baraka. Kuna kitu naambiwa hapa, kuna kitu naambiwa. Nasema hivi, kuna watu wanamtafuta Mungu katika mazingira machafu ya udhaifu, lakini kupitia kwa hiyo mazingira kuna neema ya Mungu itashuka kupatia baraka. Kuna watu wanamtafuta Mungu kwa shida, saa ingine yuko, saa ingine hakuna. Kuna wengine hata wako hapo, hiyo wiki yote hajapata kazi. Hawa ndio Mungu anasema leo utabarikiwa. Amen. Ongeza kwa hiyo miracle. Vile watu wanaongea kwa kanisa, ndio tunaendelea kusonga, tunaendelea kusonga. Vile wanaongelea, tunaendelea kusonga. Wakati unasema kama utaanguka ukofu, ndio unasukuma kwa miracle. Leo natamka kwa jina la Yesu, watu wasukume kwa miracle yao, wasukume kwa miracle, wasongeshe kwa miracle. Hiyo miracle yako isongeshe hapo. Sema yes. Lakini kumbe wanapoanza kuongea ndio Yesu anakuhurumia, alafu sikia vile inafanyika. Matope, mate, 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 mate. Najua hata kama wewe huwezi penda. Najua watu wengi wanakuja kanisani lakini hawapendi kutembea kuendea miracle. Wanapenda kukaa tu bila kuliwapata vile wamekaa. Kuna miujiza ingine itakupata mahali unakaa. Lazima utembee. Kutembea inamaanisha lazima ukaramike. Kama ukiona kitu imekaa kwa maisha yako mingi, inamaanisha hivi, huyu mtu alikuwa amezaliwa hivyo. Kwa hivyo alikuwa mwanamume. Si kweli? Sasa hawezi kufunguliwa hivyo. Hiyo miracle yake anaikaramikia. Sasa tunapoongea mambo haya, hatuongei mambo ambayo iko nje ya Bible. Tunaongea mambo ambayo inafanyika kwamba kuna mtu mmoja lazima akitaka kubarikiwa aanze kutembea, atafute miracle yake. Aliponawa akarudi kama anaona. Biblia inasema ya kwamba wale waliokuwa wanamjua wakaanza kuulizana. Wacha watu waulizane habari yako. Wacha leo, siku ya leo unapoendelea kuishi, watu waulizane, ni nini ilifanyika kwa huyu mama, ni nini ilifanyika kwa huyu kijana. Inatamka leo ile baraka Mungu atakufanyia, watu waulizane. Walikuwa wanasema utapata, lakini Mungu amekupatia. Leo nataka kwenda kuombea watu leo ya kwamba watu waulizane. Waliulizana, walipomuona na yule naona, wakamuuliza, ni wewe kweli? Ni wewe kweli? Ni wewe kweli? Haleluya! Wakamuuliza, ni wewe kweli? Sasa kijana anatembea akiona, anaona ndege, anauliza. Unajua alikuwa hajui hata ndege ni nini. Wengine watu wakaulizana, majirani wakaulizana, huyu ndio mama alikuwa anaona. Leo naachilia neema kwako, naachilia neema kwako, neema ya kubarikiwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kiwango kingine. Kuhusu watoto wako, watu waulizane yale mambo Mungu anafanya. Aha. Nani? Yaani utaanza kunona. Ulikuwa kama mwembamba au unasema Ni nani huyo? Huyu ni nani? Wakuuliza mwenyewe. Hebu ni wewe? Hebu kwani uliona aje? Watu wauliza sikia ukilia. Saa hii watasikia ukicheka. Walizoea wakisikia ukiomba, ukiomba watu vitu, wewe ndio utawapatia. Ni kama ulienda kwa waganga, lakini mganga wetu ni Yesu. Lakini akawaambia, walipouliza ule kipofu, akawaambia ni mimi. Leo unaishi, kesha hujui vile itakuwa. Leo Mungu amekupatia miguu unatembea, kesha hujui. Kuna watu walikuwa wazima kama wewe, kuna watu walikuwa na macho kama wewe, kuna watu walikuwa na mikono kama wewe, lakini walipokuwa na safiri, wengine gari ikaanguka, wengine kitu ikafanyika, wengine hawana miguu, lakini wewe uko na miguu. Nataka kutamkia siku ya leo baraka ya kwamba fedha ya Mungu ikae kwa maisha yako. Watu waulizane vile unaendelea, waulizane vile unaendelea kumtumainia Bwana. Enda tulia tu uone baraka za Bwana zitakuinua. Neema ya Mungu ishuke kwa maisha yako na watu waanze kuulizana zile baraka zitakuja kwako. Mimi ningependa hapa kwa hii nyumba nione watu wamebarikiwa, nione pastor yenu, nione ule pale mzee, nione watu ambao wako na baraka. Ukibarikiwa usiepe. Ukibarikiwa usiepe. Unajua anasema ati oh, kuna watu ni ngazi ya kupandia. Mimi sio ngazi ya kupandia. Ile udhaifu ambao umekaa nayo miaka mingi itaisha. Ile shida ulizaliwa nayo na wazazi leo itaisha. Ile maisha ambayo ulikaa yenye wazazi walikaa leo tunaimaliza kwa jina la Yesu. Sema sema yes. Amen. Kama wazazi wako walikuwa maskini, wewe utakuwa maskini. Haleluya. Wewe utakuwa maskini.